Atauliza.
Katika wilaya ya Kasulu hivi sasa kuna tatizo la uhaba wa nguzo za umeme pamoja na vifaa kama mita na nyaya za kuunganisha umeme. Je, serikali haioni umuhimu wa kupeleka vifaa hivyo ili kuhakikisha umeme kiasi cha takriban megawati 2 hazipotei kama ilivyo hivi sasa? Swali hili linajibiwa na Charles Mwijage, naibu waziri nishati na madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Moses Joseph Machali, mbunge wa Kasulu mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari vifaa vya kujenga miundombinu ya umeme vilivyoagizwa kutoka nje ya nchi vimewasili na vinaendelea kupelekwa Kasulu, ambapo wateja wanaendelea kuunganishiwa umeme. Aidha, umeme unaozalishwa haupotei kama ilivyokuwa hapo awali baada ya wateja 4400 kuunganishiwa umeme, hivyo kufanya idadi ya wateja 4700 kunufaika na huduma ya umeme kwa sasa kutoka wateja 300 wa mwaka 2011. Kiasi cha umeme unaotumika umefikia megawati 1.1 ambao ni ongezeko la asilimia 120. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza ahadi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vya Nyumbigwa, Murufiti, Kidiama, Erujuu, Muganza, Ruita, Kanazi pamoja na Karunga, Eroshingo, Erujuu North, Pasta Center, Pasta 2, Erujuu East, Nyasha Muhunga, Marumba, Msambara, Mwanga, Kasumo, Kigondo, Nyakitonto, Nyamidaho, Nyansha, Rarambe, Titia, Rugaga, Muzie, Nkundusi, Kasangize, Rusera, Kwaga, Rungwe Mpya, Nyenge, Mbondo, Masanza, Asante Nyerere na Buhoro kama ilivyoahidi. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa JV State Grid Electrical and Technical Works Limited Joint Venture. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji hivi inahusisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 33, urefu wa kilomita 67.3, ujenzi wa njia ya umeme ya msongo kilovoti 0.4, urefu wa kilomita 86.5, ufungaji wa transformer 30 na kuwaunganisha wateja wapatao 3350. Gharama ya kazi hii ni shilingi bilioni 5.61. Utekelezaji wa kazi umefikia asilimia 40. Mradi unatarajiwa kukamilika mwisho mwa mwezi Agasti. Sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi ni kuchelewa kupatikana vifaa vya kusambaza umeme, hususan vile vilivyoagizwa kutoka nje ya nchi, ikiwemo pamoja na nguzo.
Mheshimiwa Moses Machali, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa nimuulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza, pamoja na juhudi ambazo pengine serikali inafanya za kuweza kusupply umeme ili kuhakikisha kwamba zile megawati 2.5 zinatumika, lakini bado kuna changamoto ambazo zinawakabili wakandarasi ambao wanatekeleza kazi zao. Swali la kwanza, ni kweli kwamba REA kwa kushirikiana na TANESCO walifanya feasibility study pamoja na detailed design, wakaelewa kwamba utekelezaji wa shughuli kwenye vijiji vyote hivi ambavyo vimetajwa itakuwa ni umbali wa kilomita kadhaa. Lakini leo hii kuna baadhi ya njia ambazo ukiangalia kutoka, kwa mfano njia ya kutoka Kasulu kwenda Kwaga, lakini pia njia kutoka Kasulu Asante Nyerere mpaka huko Basanza, kuna kilomita ambazo zinatajwa na wakandarasi ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo inahitajika addendum. Ningeomba kupata kauli ya serikali. Serikali kupitia REA itafanya nini sasa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba hizi kilomita ambazo zimezidi wakandarasi hawa hawawezi wakadhulumiwa, ili kuhakikisha kwamba wafanya kazi yao vizuri. Swala la pili, umetueleza kwamba hapa kazi pengine imechelewa kwa sababu tu vifaa kutoka nje vimechelewa. Lakini kwa taarifa nilizonazo inaonekana masupplier ambao wamekuwa wakisupply vifaa hivi, REA imekuwa inachelewa kuwalipa, na matokeo yake vifaa vinakaa muda mrefu sana pale bandarini, na hivyo kuja kuchajiwa storage charge, na hiyo storage charge unakuja kuwa ni mzigo kwa wakandarasi. Nilikuwa naomba kupata kauli ya serikali. REA pamoja na serikali wataacha lini mwenendo huu wa kucheleweshea kuwalipa hawa masupplier, na matokeo yake mzigo unakuja kuwa kwa mkandarasi ambaye pengine hana tatizo, na matokeo yake miradi imechelewa kukamilika kwa sababu ya REA kusuasua kwenye kuwalipa pesa wakandarasi hawa pamoja na masupplier. Naomba kauli ya serikali.
Maswali yakikuwa marefu kama hotuba basi tabu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kumjibu Mheshimiwa Moses Joseph Machali, ndugu yangu mbunge wa Kasulu. Mheshimiwa Spika, napenda nizungumze kwa dhati ya moyo wangu. Katika maeneo ambayo yana matatizo ya umeme, Kigoma imo, Katavi na Rukwa. Ukiangalia ile access rate ya Kigoma ni single digit, wakati nchi hii kuna masehemu watu wako kwenye asilimia 50, 60, 80. Bwana Machali, swala la Kasulu linaniuma kama linavyokuuma wewe, na nimeshazungumza na mheshimiwa mbunge wa Kasulu vijijini, nimezungumza na Kafulila, ili swala ni langu, naomba mtulie mniachie. Maeneo, tatizo la Kasulu yote ni kwamba wakandarasi walienda kwenye vijiji maeneo ambayo hawajapewa, wakamwaga nguzo, wakapiga pegi, wakaenda kwenye eneo la kazi ambalo alikupewa. Nilichoamua baada ya maelekezo ya mheshimiwa waziri wangu, hatutakwenda kuwasumbua wananchi. Tutahakikisha pale walipoweka pegi tunawaombea kusudi REA itoe pesa. Yaani walikwenda nje ya wigo wa kazi. Lakini utamwambiaje mwananchi uliyekwisha muahidia kwamba nitakupa umeme alafu sijakupa nilikosea? Hilo ni tatizo la wakandarasi na libeba mimi. DM wa Kasulu, DM wa Kigoma nimeshawaelekeza wawasiliane na makao makuu. Nimeshaongea na Mheshimiwa Rutengano, kwanza amewatumia salamu nyie wabunge wa bunge hili, anawashukuru sana kwa kuongeza tozo, na kwa sababu hiyo Kasulu msiwe na tatizo. Amenipa majibu hayo hayo kwa ajili ya Mara. Lilitokea tatizo hilo hilo Bunda. Bunda walisambaziwa nguzo sehemu nje ya skopo. Ameshaamuru Rutengano Mwakahesya kwamba Bunda msiwe na matatizo, Mwibara msiwe na matatizo, na Serengeti nilikuwa nawasiliana na Dem Construction. Dem Construction awasiliane na DM wa Serengeti, awasiliane na makao makuu, na wao tumemaliza matatizo. Hatukuleta umeme kuleta matatizo, tumekuja kuleta maisha bora, na maisha bora ni umeme. Ni mchakato sasa, mchakato unafikia penyewe. Asante mheshimiwa.